Ya Zorro na Banana baba yake ambaye kihistory ni mwanamuziki. Umeona wasanii wote hapa wapo. Kwa hiyo wasanii wote wanamaanisha. Umeona wasanii wa Bongo Movie hapa wapo, umeona wafanyabiashara wapo, unaona wacheza mpira wapo, unaona watu wa mabendi wapo. Na hii ndio tunasema maana ya umoja wetu. Linapotokea swala kama hili la misiba, tusiangaliane matatizo ya mtu, tusiangaliane history ya mtu mbovu. Linapotokea swala la msiba, tunaungana kitu kimoja na kuzika, na tunaungana na familia na kuzika. Ya nyuma hayamfanyi mtu kuwa mbaya. Kwa hiyo mimi ni washukuru wasanii wote, wasanii wa Bongo Movie nimewaona hapa, Wolper, fanya biashara bwana mitindo hapa nawaona, wapo akina Mzee Chillo, lakini kuna wadau wengine hapa na majirani. Kwa hiyo mimi nataka kusema kama tunataka kudumisha umoja wetu kweli, panapotokea matatizo kama haya tuungane, kuzikana, kustiriana, sio kupostiana tu. Kwa kuna wengine mtu anaposti picha 10 mchango hatoi. Sasa ndio nini sasa hivyo? Picha 10 mara ajilize, mara apige ndio nimeshawasili. Toa mchango tukazike. Ukishawasili tunazikaje? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba umoja wa huu uliotokea leo ni mfano wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa, haujawahi kutokea. Wa kwanza ulikuwa marehemu Kanumba. Lakini sisi kama industry ya filamu tunakuwaga hatuna lele mama kwenye mwenzetu anapodondoka au kufiwa na mzazi au kwenye industry ya filamu. Lakini kwa Bongo Flava kwa mara ya kwanza nimeona jinsi gani walivyoshikamana na wenzao bila kujali wenyewe industry gani. Yaani hapa tumepishana mabouncer tu. Yaani wao wenyewe wana mabouncer, sisi ndio hivyo. Lakini kiukweli kabisa mwendelezo huu uendelee kuwepo. Asanteni.